SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Ulishawahi kuletewa mambo ya kijinga ukayachukua? Chukua time yako kupitia SamMisago Updates. Karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. Ebana, kama ni mpitiaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii hususan Instagram, hopeful kinachoendelea this time kwenye mitandao ya kijamii unakijua, na kama haukijui ngoja nikufahamishe kwa uzuri zaidi. Juzi kati Diamond Platnumz alifanya press conference, na lengo la press conference hiyo lilikuwa ni kuwatangazia raia kuwa Wasafi Festival is coming kwa upande wa Dar es Salaam mwaka 2019, na mengi yalizungumzwa pale, but kubwa ni Diamond Platnumz kumention jina la ALIKIBA katika maongezi yake. Msikilize hapa then tuendelee.
Tunataka kila msanii tofauti tofauti awepo. Kama sijakosea, Bostali kwa Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bostali amempigia simu kuomba ALIKIBA pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika. Yaani kuna hizi vitu zinatakiwa ziwepo katika kukuza sanaa, ila visiwe personal. Ndio maana unaweza kuona kama Wizkid na tamasha, kuna Burna Boy pale, Davido anakuwepo. Ndio maana wenzetu wanazidi kwenda mbali. Sisi tusikubali tukachonganishwa chonganishwa katikati tukaanza kuwekeana mipaka na chuki. Tunaua hii industry. Kwa hiyo maombi yangu nafikiri wasanii wote tutakuwa nao na watu msikose kuja. Swali lingine?
Naomba maswali matatu ya mwisho.
Sasa baada ya kauli hiyo ya Diamond Platnumz, taarifa bana zikamfikia ALIKIBA, na ALIKIBA kupitia Instagram yake alitoa bonge moja la povu, povu jingi sana. Na ninaweza pia kurudia caption ambayo ALIKIBA alikuwa ameambatanisha na hiyo picha ambayo alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Caption hiyo ilikuwa inasomeka: usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kuitafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi, watu wajue wanaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hata kuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Sasa kilichochanganya watu zaidi ni ALIKIBA kwenye hiyo posti kumtagi kabisa Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliweka maswali mengi sana. Na of course kwenye hiyo posti ya ALIKIBA ndio posti ambayo ina comments nyingi sana, ina comments zaidi ya 20,000. Sasa kubwa tena jingine ambalo limeibuka kupitia ukurasa wa Instagram wa ALIKIBA ni baada ya kuposti picha tena akiwa amechill na kuambatanisha na caption yenye maneno "It's me." So baadhi ya watu wametafsiri kwamba huenda bado ALIKIBA anapigilia nyundo kwenye ile posti yake ya mara ya kwanza, kwamba anamaanisha alichokuwa amekisema mara ya kwanza. Nimekusanua kupitia SamMisago Updates. Dropisha comment yako. Kikubwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on, then tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.